Moja. Ukimkuta mhubiri yoyote aliyehubiri mkutano mahali hapa, ukimkuta mhubiri yoyote aliyehubiri na mikutano ya nyuma, siku ya mateso inapofika unahangaika, unamkuta hana msaada, naye amebaki na amebaki. Mtatafuta na namba za simu, mtapiga, aliyebaki atapokea simu yako, lakini hana msaada. Biblia inasema watahangaika huku na huku, watahangaika huku na huku, wengine watakuwa wanagonga na njia panda, badala ya kupasua vibuyu wanasema tunalitafuta neno, badala ya kusema twenda tukaloge watasema tunatafuta walokole, alafu sisi tumeweka nne kwenye kiti cha enzi. Hadira, hadira, uliokoka sema hadira, uliokoka sema hadira. Inakuja tusipozimia mioyo, inakuja. Nikuulize mtu wa Itete, ni jioni iliyo njema, ni jioni iliyo njema ambayo Mungu alipita kwenye bustani ya Edeni amtafute Adamu, ambavyo hakumuona. Akauliza, Adamu uko wapi? Akamwambia nimejificha. Kwani nimejificha? Anasema nimekuta niko uchi. Bwana, hata wewe ujione jioni ya leo uko uchi, Yesu akutafute ulipo. Ujione jioni ya leo uko uchi, Yesu akufuate mahali ulipo. Anakuuliza mtu wa Itete, jioni ya leo anasema uko wapi? Jioni ya leo baba wa Itete anasema uko wapi? Anaposema uko wapi, sio kwamba hakuoni, alikuumba ni mzabibu mwema, lakini anakuta ndani yako umejaa roho ya masengenyo. Ndio maana anakutafuta uko wapi. Anakuta ndani yako umejaa roho ya uzinzi, ndio maana anauliza uko wapi. Anakuta ndani yako umejaa kubomoa ndoa za watu. Hata hapo una appointment na mume wa mwenzio, ushindwe, ushindwe, ushindwe. Amekuja Yesu Itete. Kuna mabinti mmeshindwa hata kuolewa, ni kwa sababu mmekuwa ni mpira wa danadana. Sijakosea? Kuna mabinti ni wazuri na wamepaka mafuta mazuri ya dukani, sio ya vibandani, maana kuna duka kuna kibanda. Mmepaka mafuta ya dukani, lakini bado uko nyumbani, ila wanaume wa kusema nionje ni wengi sana. Siku ya leo mwambie Yesu, nirudishe ujana wangu. Yesu akurudishie heshima yako. Yesu akurudishie adabu yako. Yesu anaweza kutenda. Yesu anaweza kufanya. Yesu yule yule aliyeniondoa kwenye ukahaba mimi, huyu anaweza katenda hata kwako. Aliyeniondoa kuvunja ndoa za mtu mimi, hata kwako anaweza kutenda. Maana ukisoma neno lake anasema Mungu hana upendeleo. Akisema njoo, na wewe ukisema nakuja, anakuambia ofwa. Simama mahali ulipo.
Hebu simama juu, hebu simama juu. Wenzetu wanaotufuatilia kule Marekani, ungana pamoja na sisi kule Sweden, Ujerumani na maeneo mengine. Ungana pamoja nasi pale Singapore. Yesu mtenda miujiza yuko hapa na atakuhudumia hata wewe. Nasema pokea hiyo neema. Lakini pia ziko namba zetu za simu, unaweza ukaziona, zitume kwenye ile namba yetu ya mratibu Gladness, nayo hiyo sadaka itafika moja kwa moja kwenye madhabahu, na Mungu mtenda miujiza atakutendea. Haleluya, haleluya. Naomba usimame juu, naomba usimame juu. Shikana mikono yako, shikana mikono yako, shikana mikono yako, shikana mikono.